Watu 15 wakiwa wameficha nyuso zao wamevamia msikiti mmoja uliopo katika mtaa wa Utemini wilayani Nyamagana mkoani Mwanza na kuwaua waumini watatu waliokuwa wakifanya ibada kwa kuwakata kwa mapanga na shoka usiku wa kuamkia leo. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ahmed Msangi amesema kuwa watu hao wakiwa na bendera nyeusi waliingia katika msikiti huo wakazima taa na kisha kuanza kuwashambulia waumini hao, ambapo watu watatu walikufa papo hapo na mmoja kujeruhiwa. Muda mfupi uliopita mwandishi wetu Anna Mwasioke alifanya mahojiano na kamanda huyo wa polisi mkoa wa Mwanza na alikuwa na haya ya kusema.
Kuna watu ambao hawazidi 15 ambao inadaiwa kwamba walikuwa wamevaa mavazi ya kuficha uso wakiwa na mapanga na shoka, na walikuwa na bendera nyeusi yenye maandishi meupe. Waliingia ghafla katika msikiti huo wakati huo au wakati wa waumini wa msikiti huo wakiwa na swali. Walipoingia walizima taa na kuambia kwamba kwa nini wanaswali wakati wenzao wamekamatwa na polisi na wanashikiliwa huko. Na hapo hapo wakaanza kuwakata mapanga baadhi ya waumini pale. Sasa wengine baada ya kuona hivyo, kwa sababu walikuwa kama 18 au 20, wakaanza kujiokoa na kutoka kwenye sehemu ambazo waliweza kufanikiwa milango ambayo ilikuwa pale. Sasa katika hayo mapanga yaliwapata watu watatu, na ilikuwa mapanga makali na yaliwajeruhi sehemu mbaya, walijeruhi sehemu za kichwani, shingoni na mikononi. Watu watatu hao waliojeruhiwa walipoteza maisha yao pale pale, na mmoja alipata jeraha sehemu za kichwani, yeye bado anaendelea na matibabu mzima. Kwa hiyo walipoteza maisha pale ni watatu, mmoja ni majeruhi. Katika watatu mmoja alikuwa ndo imamu alikuwa anasalisha pale kwenye msikiti huo. Na mpaka tumekwenda pale, tumeondoka, tuko kuna watu watatu tunawashikilia ili tuweze kuwahoji kuhusiana na tuhuma hizo. Lakini wakati huo tunaendelea kufanya msako wa kuwasaka watu wengine wanaohusika kwa namna moja au nyingine katika mauaji hayo.
Na pengine maeneo ya jirani na msikiti huo hamjapata taarifa zozote ambazo labda zinaashiria hao watu wanaweza wakawa wametoka wapi katika uchunguzi tu hata wa awali?
Sisi tunaendelea, kuna upelelezi ambao tunaufanya na kutokana na wao walivyokuwa wameeleza kwamba walitamka nini, tunataka kuangalia kuna connection ya namna gani na baadhi ya watu ambao tumewakamata kutokana na matukio walikuwa wanafanya siku za nyuma, yale ambayo wanapiga watu risasi kwenye hivi M-Pesa, ambao inawezekana labda kuna connection. Kwa hiyo ni swala la kufanya investigation tuweze kuconnect hiyo na kuweza kuwapata wahusika ambao walikuwa wamefanya.
Ni sehemu ya mahojiano ya mwandishi wetu Anna Mwasioke akizungumza na kamanda huyo wa polisi mkoani Mwanza kuhusu mauaji hayo yaliyotekelezwa katika msikiti mmoja usiku wa kuamkia leo. Taarifa zaidi.